Mungu amesema mimi ni Mungu mwenye wivu, ninawapatiliza wana maovu ya baba zao, nami na warehemu watu elfu elfu. Maana yake ni kwamba Mungu ana uwezo wa kushika agano kwa wale tu wanaompenda, lakini ukimess up na Mungu, Mungu naye anajitoa, anasema kwamba siwezi kutenda, lakini kwa sababu ya agano ambayo nimeliweka, kuna vitu vichache vitasalia katikati yake, ila mambo yote mazuri ambayo nilikusudia afanyike katikati yake yataondolewa. Mungu anatukumbusha kwamba mimi ni Mungu ambaye ninalishika agano, ninalishika agano langu kwa wale wanipendao, na kwa wale wanipendao na kuzishika amri zangu, mimi Mungu niko tayari kuingia katikati yao, niko tayari kufanya mambo katikati yao, lakini ikionekana katikati yao kuna dosari, mimi Mungu niko tayari kuondoka. Niko tayari kuondoka. Kwa sababu gani? Ni Mungu ambaye ni mtakatifu, ninakaa katikati ya watakatifu, ninashika agano langu kwa wale wanipendao. Kwa wakati mwingine katika habari ya kumtafuta Mungu, si tu kwa habari ya sisi tuliopo, lakini pia ni kwa habari ya vizazi vyetu vinavyokuja. Wakati mwingine katika habari ya kumtafuta Mungu na kumcha Mungu, si tu kwa habari ya sisi ambao tupo sasa, lakini kwa habari ya watu ambao tutawaacha pale ambapo Mungu atatutwaa. Si tu kwa ajili ya maisha ambayo tunatembea sasa, lakini pia ni kwa ajili ya maisha ya kanisa ambalo litakuwepo baadaye wakati sisi hatupo. Wakati mwingine tunaomba sana muda huu, wakati mwingine tunasemezana sana kwa habari ya ufalme wa Mungu muda huu, si tu kwa sababu yetu sisi, lakini kwa sababu ya wale watu ambao watakuja baadaye. Na katika mazingira ya kawaida ni kukumbusha tu jambo moja: ikiwa umemtafuta Mungu, ikiwa umeamua kumuishia Mungu, ikiwa umeamua kuokoka kwa sababu tu unaogopa kwenda jehanamu, wewe bado roho yako haijakuwa. Lakini tunaokoka na kumtafuta Mungu kwa sababu tunampenda. Hatuokoki na kumtafuta Mungu kwa sababu tunaogopa kwenda jehanamu. Tunaokoka na kutembea na Mungu kwa sababu tunampenda, na ndivyo Mungu alivyotuhusia kwamba tumpende na tuzishike amri zake.